Yaani sitaki kusikiliza chochote, sitaki kukusikiliza chochote. Yaani sitaki kusikia lolote. Mbona unapenda kupiga kelele? Unataka kuwafaidishe majirani? Eh? Hizo nguvu za kuongea ungekuwa unazitumia kitandani. Na sio kunikaripia karipia. Na ukiendelea kuongea ongea nitamwambia dada yako.
Hivi mke wangu unajielewa kweli? Unazungumza nini? Dada ajue nini yani? Apate faida gani au apate faida gani? Isitoshe umekuja ofisini mbele ya mgonjwa unaanza kutamka maneno ya hovyo ambayo ni so mazuri mbele ya mgonjwa. Mimi ni daktari professional. Hupaswi kuniambia maneno kama yale mbele ya mgonjwa. Unanivua nguo mke wangu. Jaribu kujistiri sometime, mdomo funga. Kuna mambo mengine ya ndani kaa nao wewe mwenyewe na mimi. Sio kila mtu ajue. Iweje sasa? Upate faida gani? Eh? Mke wangu, badilika.
Ungekuwa professional mume wangu, ungeufanya kitandani na sio kazini. Ungenibebesha mimba mimi. Leo dada yako kanimwagia chakula, nimekaa kimya. Akirudia siku nyingine sitamvumilia. Na wewe unatakiwa uchague moja. Ubaki na dada yako uzae naye, mimi niondoke. Au mimi nibaki dada yako aondoke.
Moyo wangu umechoka kulia.
Devi, haikupaswa ukate tamaa kiasi hicho. Kumbuka hata maandiko katika Biblia, kuna mwanamke mmoja aliteseka ndani ya miaka 12, lakini alimwamini Mungu, alipona. Pia hata Ayubu alisumbuliwa na magonjwa mengi sana na kwa muda mrefu, alimwamini Mungu pia alipona. Hata wewe basi mwamini Mungu, ipo siku tatizo lako litaisha.
Koleta, huyo ni Mungu gani unamzungumzia wewe? Huyo Mungu wa huyo mwanamke na Ayubu sio Mungu ananisikiliza mimi. Mungu ananisikiliza mimi na naona kabisa hasikii, amenifungia na macho wala hanioni ninavyohangaika. Ninaomba usiku na mchana, ninakula dawa, kila aina ya dawa ninayopewa, lakini matatizo yangu bado yako pale pale. Nazidi kupata maumivu katika maisha yangu. Hebu angalia ni mwanamume wa aina gani mimi? Mke wangu ananichukuliaje kila siku? Ninaomba, ninalia, ninafanya kila kitu, lakini huyo Mungu unaomzungumzia mimi amenizibia masikio na macho, wala hanioni nilivyo.
Devi, usiongee hivyo. Mwamini Mungu utapona. Muda wako bado hujafika. Muda ukifika, Devi, utapona. Ukimwamini Mungu, kupona ni siku moja tu. Hili ni jaribu tu, inakupasa ulishinde. Mungu hawai wala hachelewi. Kila mtu humjibu kwa wakati wake.
Kama ni majaribu, basi mimi napitia majaribu mazito sana. Ninawashinda hata wakina Ayubu na huyo mwanamke. Anyway, Koleta, naomba usiondoke mbali na mimi. Wewe ndio umekuwa faraja kwangu kwa kila kitu. Naomba uwe karibu na mimi, usiniache tafadhali.
Sawa Devi, kuanzia leo sisi tumekuwa kama ndugu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Alafu Devi, lingine, Kumbuka si binadamu tupo kwenye foleni. Kwa foleni yako ikifika utapona.
Sawa, nitashukuru sana.
Basi sawa Devi, kwa kupokea ushauri wangu. Naomba uniitie mke wako anisindikize, kuna mahali nawahi.
Sawa Koleta.
Kaka, vipi ule ushauri niliokupa kwa kuhusu kuongeza mke wa pili?
Dadangu, kuchagua mke sio kama kwenda gengeni kuchagua nyanya. Nipe muda kidogo, nitakupa majibu yaliyo sahihi. Sio kwa sasa hivi.
Muda gani unayezungumzia wewe? Kila siku unasema muda. Kama umeshindwa, mimi hata kesho naweza kutafutia mke akaja hapa.
Mbona haraka kiasi hicho? Nimekwambia nipe muda, nitakupa majibu yaliyo sahihi, na sio sasa hivi. Kuwa mwelewa.
Kaka, nimechoka. Kama utashindwa, mimi nitaondoka na kuacha nyumba yako na pesa yako wewe.
Heshima yangu ikakanyagwa kwa jina la siri ya ndoa.
Mwanamke ni nguzo imara katika ndoa yake. Sasa basi, mimi nakushauri kuwa karibu sana na mume wako, mfariji kwa kila hatua, kwa jaribu anayopitia. Mume wako na wakati mgumu sana, haswa kwa tatizo ile alilonalo. Mimi nakushauri muombee sana mume wako, funga na kusali. Hili ni tatizo dogo tu, ukimshirikisha Mungu atapona, sio muda.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Najitahidi sana kumwombea mume wangu na nina imani ipo siku atapona. Pia nitajitahidi kukaa naye karibu mpaka nihakikishe atakapopona.
Nimefurahi sana kusikiza ushauri wangu. Pia nakushauri siri ya ndani ibaki ndani, na mwanamke ndo mwenye siri kubwa. Hairuhusiwi hata mara moja mwanamke kutoa siri za ndani. Hilo ni jaribu dogo tu unalopitia, ipo siku litaisha. Sasa mimi nisikupotezee muda, ngoja niwahi. Siku njema.
Nawe pia.
Kwenda kuniambia kila kitu kipo sawa.
Ndiyo shoga yangu, maana huko nishamvuruga kaka, mambo yameshaiva. Hivyo basi ndani ya siku 3 tu yule mbwa anaondoka. Nahitaji wewe ukiingia mule ndani, nahitaji uzae. Sio ufike pale ukajikaisha kama hivyo yule mbwa. Nahitaji watoto wamiminike kama mvua. Upo mama?
Nitazaa wifi yangu kama mchanga wa baharini. Kama Mungu ameninyima pesa, kizazi amenipa, nitazaa. Yaani asante wifi yangu, nashukuru. Sijui nitakupa zawadi gani.
Sawa, nahitaji matendo. Mdomo kwangu sio kitu. Matendo yako ndiyo ninayoyahitaji.
Hilo limeisha.
Haya mwana, mimi naenda zangu dukani hapo, napenda kufuatilia.
Nilitafuta nafasi hii kwa muda mrefu, sasa nitawanyoosha.
Choka kulia kimya. Nilikuwa hapa ndoto safi, nikiamini nitapendwa. Nilitabasamu mbele ya dunia.
Yaani kaka, maisha yako hapa mjini ni magumu, alafu pia umeleta tena na vifurushi na kuonea huruma.
Ni vifurushi gani unazungumzia?
Si alifungulia mlango?
Ina maana wewe humjui mpaka unamuita kifurushi?
Simjui. Alafu pia sijajia hayo. Ndani ya siku mbili tatu nataka kuolewa. Sasa ule mchango wangu niliokuchangia kwenye harusi nahitaji unirudishie tena sasa hivi.
Kwa hiyo mchango ilikuwa ni deni.
Ndio maana yake.
Hiyo sijai kuona hiyo. Ah, sawa. Mimi sasa hivi sina hela. Nitakupigia simu uje uchukue.
Ufanye haraka, maana nataka kuolewa, nina hamu na ndoa. Kwa hiyo mchango ni muhimu, nahitaji haraka hiyo pesa yangu. Mimi natoka
Sawa, nitakupigia simu.
na iwe kweli.
Moyo wangu umechoka kulia kimya. Nilikuwa hapa ndoto safi, nikiamini nitapendwa. Nilitabasamu mbele ya dunia, lakini moyoni nilivuja damu. Nilizifanya niko sawa, nikakufunika kwa upendo, lakini usiku nililia peke yangu, nikimwomba Mungu anione. Lost love, lost love, mapenzi yangu yamepotea gizani.
Lost love, lost love, nilipenda bila kuulizwa.
Halo shoga yangu. Habari? Lile gauni nilokupa nililokuambia uniandalie lile shoga yangu. Hakikisha unaniandalia vizuri, afu nichagulie rangi nzuri nzuri. Maki nataka wifi yangu usiku atakaovaa apendeze. Unajua yule ndo malikia? Nataka niingize chombo kipya bwana. Nimechoka kufuga maumbo yasiyo na faida humu ndani. Mwana. Kwa fanya hivyo ndugu yangu, nataka apendeze. Basi sawa, nadhani umenielewa. Haya.
Ikakanyagwa kwa jina la siri ya ndoa.
Lost love, lost love.
Ni mbwa mingine kule naye pia anatumu ndani na kulalia tu masofa. Kuzaa ha.
Lost love, lost love, leo nimebaki kivuli. Lost love, lost love, hii ndiyo hadithi yangu.
Love, love.
Asante kwa kunipa jina jipya, Kifurushi. Nimelipenda hilo. Na pia unajisahaulisha. Mimi nakujua wewe tokea ulipokuwa mdogo. Nakufahamu vizuri sana. Background yako yote ipo kwenye kichwa changu. Umenikana tena na kusema unijui. Sawa. Lakini nimefurahi kusikia unaolewa. Lakini kama nitaendelea kuishi hapa duniani, sidhani kama utafunga ndoa wewe.
We mbwa nini? Kaa mbali na maisha yangu, acha kunifuatilia fuatilia, na kama unanifuatilia fuatilia nitakuua.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mtoto wa kike, huwezi ukanitisha mimi hata mara moja. Na ndio nishakwambia kama nitaendelea kuivuta hii pumzi hapa duniani, hautaolewa.
Sijui kaka nilitolea wapi hili, yaani amekuja kuniharibia kila kitu.
Nanyi wake, jiwekeni chini ya mamlaka ya waume zenu, ili kama wako waume wowote wasioamini neno la Mungu, wapate kuamini kwa kuona mwenendo wenu. Haitakiwi lazima kwenu kusema neno. Maandiko matakatifu yameandikwa kutoka kwa Mungu. Na kushauri, mwanamke ni nguzo kubwa kumuhimiza mume wake kwenda kanisani. Mkumbushe sana mmeo kwenda siku za ibada kanisani, asiwe bize na kazi zake. Kazi anazozifanya si chochote mbele za Mungu. Sijui kama umenielewa dadangu.
Sawa, nimekuelewa dadangu. Nitajitahidi kumuhimiza ili awe anaenda ibadani.
Vizuri sana.
Ni vizuri ungemshauri huyu tasa abebe mimba azae kuliko ujinga mnaoshauriana hapa.
Moyo wangu umechoka kulia kimya. Nilikuwa hapa ndoto safi, nikiamini nitapendwa. Nilitabasamu mbele ya dunia, lakini moyoni